Mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini Young Africans na yeye tayari yupo visiwani Zanzibar. Nikasema si haba nitie timu kwa Mikoi Kisugu. Dabi ya Kariakoo ni Damaro Day wasemavyo wananchi, lakini Mikoi Kisugu aibuka na ahadi endapo Yanga watapoteza huo mchezo kwa mnyama Simba.
Awali yote nisisahau 1 million point 5 Yanga akizuia sare kwa Simba hii. 1 million point 5
Point five.
Kiswahili sasa.
Yanga akizuia sare mechi ya Jumapili. 1,500,000.
Unaitoa kwetu.
Yoyote ya Yanga kitaka wenyewe siku hizi vijana wanataka wanasema neno kubeti. Aje. Napatikana kwenye namba 0713 35 57 71. Na imani kila mmoja anazungumza cha kwake, na imani kila mmoja anazungumza kile ambacho anastahili kukizungumza. Lakini Mikoi Kisugu na imani kubwa na timu ya Simba. Na ndio maana nafika mahali naitangazia jamii, hususan wapinzani wangu wa jadi kwa maana Dar es Salaam Young Africans. 1 million point 5 Yanga akizuia suluhu. Tunakwenda Zanzibar tukiwa na over confidence, tukiwa kamili, tukiwa na tunajiamini ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Naamini kwamba kuna historia hapa sio nzuri kwa takriban mwaka mmoja miaka miwili iliyopita. Lakini Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Niwaombe sana mashabiki wa Simba. Mmoja wa watu ambao wanaweza kusababisha sisi kupata matokeo mazuri ni mashabiki wa Simba. Kuendelea kuwapa support timu yetu, kuendelea kuwa na imani na timu. Mimi naamini kwamba tukiwapa support kwa Simba ile ambayo ninaiona mimi, hakuna namna tunakwenda kupata matokeo. Tuna timu iliyokuwa na bora, tuna wachezaji waliokuwa wenye quality mkubwa, wenye uwezo wa kuipambania Simba usiku na mchana. Kwa mara ya kwanza lazima niseme mwezi mtukufu wa Ramadhani, Wakristo wakiwa wanaisimamia Kwaresma. Jana nilipata suruhu dhidi ya Dodoma Jiji, lakini nilifarajika. Moja, niliona spirit ya wachezaji wa Simba, namna ambavyo walivyopambana kwenye jasho na damu. Kila mchezaji wa Simba jana aliyepata nafasi kucheza, ukiangalia jezi yake ilikuwa imeloa nini? Jasho kuipambania Simba Sports. Lakini Waswahili siku zote wanasema kuna kudra na kuna jitihada. Wachezaji walipambana kwenye jitihada, lakini kudra amefanyaje? Imekwenda kuamua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kun fayakun, kuwa na inakuwa. Na kuna muda mwingine, namnukuu moja katika makocha bora duniani Jose Mourinho aliniambia kuna muda mwingine kuna timu zinabebwa na bahati. Dodoma Jiji jana amebebwa na bahati. Waandishi, mimi nafikiri mmeona na mmeonja utamu uasilia wa ligi ya NBC kati ya Simba na Dodoma Jiji. Unaangalia football unaweza kusema haya ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Technical kwenye pitch, namna ambavyo walivyokuwa wanacheza Dodoma, namna ambavyo mwalimu wao alivyoset team katika kudefense, lakini kwa namna mbinu ambazo walikuwa wanatumia ni Waarabu pekee ndio wanatumia zile mbinu. Ndugu yangu jana nimemkumbuka sana na namba yake ya simu sina, ningekuwa nayo ningempigia, tungecheka sana kwa sababu tunapenda sana kutaniana. Peter Banda au Banda. Kuna muda alibebwa na machela, alipoona anakaribia na nje, akamwangalia mwamuzi, akamgiribu mwamuzi, akaanguka tena chini. Mwamuzi akuja kushangaa amekuwa Mwarabu.
Dodoma amegeuka Waarabu ghafla.
Jana mipira Dodoma haipo, mipira imepotea. Ball boy ikiondoka mipira anatafuta zaidi ya sekunde 2 mpaka sekunde 3 mpaka dakika. Ikafika mara mpaka mwamuzi anaenda kumwambia wewe mtoto leteni mpira. Hii ndio nakuonyesha namna ambavyo kampeni ilikuwa Dodoma kwa kwamba Simba apoteze pointi pale.
Ilikuwa kampeni maalum.
Yes, kampeni ya kimkoa. Wala hatuna sababu ya kuficha. Ni kampeni ya kimkoa. Maana yake wale vijana walifundishwa wakafundishika. Laiti Dodoma wangekuwa na spirit ile waliokuwa nayo jana, mimi naamini Dodoma angekuwa na nafasi ya kuongoza ligi ya NBC. Na ndio maana niliwahi kuongea nawe Kishabania, wewe Singano, wewe ukakataa. Nilikwambia kuna ligi mbili. Na ukitaka kujua kwamba Kisugu alichokiongea na maanisha, chukua mkanda angalia Simba na Dodoma Jiji, chukua mkanda angalia Yanga na JKT.
Kuna tofauti.
Yes.
Ya quality au ya uchezaji.
Huwa anasemaga siku zote kwenye ligi ya NBC kuna ligi mbili. Kuna ligi ya Yanga peke yake. Watu wa Yanga wanaweza wakakaa. Mimi jana walinambia na ushahidi nao. Tunakwenda kushinda 5, imekuwa 5.
Walikwambia kabisa. Kwa hiyo unaamini?
Nikamtafuta ndugu yangu Masau, kila nikipiga simu zake apokee simu zangu. Mimi rafiki yangu wa karibu, tunawasiliana mambo mengi, kashangaa leo kwa nini Masau apotee. Lakini nia na mazumuni nimwambie Masau Bwire, kwa nini Yanga wanasema wao wanakwenda kukufunga goli 5 na baadaye zikaje zikatokea?
Kisugu, unamaanisha kuna upangaji wa matokeo?
Hata ila kuna staili ya alo alo.
Unastahili?
Ya halo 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 halo.
Na sio quality ya timu.
Sijazungumzia quality. Huyu bwana Singano ameniuliza, una mashaka kwamba kuna matokeo yamepangwa? Jibu langu nikasema hapana, isipokuwa nachosema style ninayojua mimi ya halo
halo.
Simu zinaita.
Singano, acheni niseme jambo moja. Yako mambo serious kwenye nchi haya, lazima tusimame. Moja, tukisimama serious hususan kwenye michezo, maana yake tunakwenda kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia. Nchi 2027 inakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Mheshimiwa Rais ametoa pesa na ameweka wekezaji mkubwa kwenye michezo, namuunga mkono na namuombea kwa Mungu aendelee kumpa afya njema. Leo Arusha Stadium ina 80% inakwenda kukamilika kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Ukiachia Samia Stadium, Dodoma Stadium ina 10%. Acha namna ambavyo alivyofanya ukarabati mkubwa katika uwanja Benjamin William Mkapa. Tunaposema tunamuunga mkono rais, maana yake tunamuunga mkono katika jitihada zile ambazo anafanyaje anazofanya, lakini kuna baadhi ya watu kwa makusudi wanapambana kuhakikisha kwamba hawataki kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Leo hii hatuwezi kwenda kuitengeneza timu ya taifa bora kuwa na vilabu bora, na tunapokuwa vilabu bora tunapataje? Maana yake tuviachie mpira ufanye kazi yake, matokeo yakapatikane kwenye nini? Kwenye pitch. Hapa namkumbuka rais wa awamu ya 4 aliyazungumza maneno haya akiwa katika mkutano wa Dar es Salaam Afrika. Na Singano umenikosea, nilikwambia mtafute mheshimiwa niunganishe naye nikamshika hata mkono. Aliwaahidi kuambia nyinyi mnashinda, lakini mnashinda kiujanja ujanja.
Kuna uswahili ndani yake.
Kasema nimemnukuu mimi, mnashinda lakini mnashinda kiujanja ujanja, na ndio maana mkitoka nje mnashindwa kufanya nini vizuri. Na wakati huo akizungumza mtu akiwa rais ana uhakika na kile ambacho anafanyaje anachozungumza. Jana tano zile kaenda kufungwa, ndio timu ambayo inaongoza ligi ya NBC.
Kirahisi.
Tena sifa nyingine, waliofungwa 5 ni JKT, jeshi.
Hukuamini wewe.
Alo alo mpaka kuna jeshi.
Si ubora wa Yanga tu. Si ubora wa Shabalala.
Singano, usifurahie mtoto wako namna ambavyo amerudi na A kwenye mtihani. Kabla ya kufurahi, pitia madaftari yake kuangalia ni kweli mwenendo wake alistahili kupata alichokipata.
Hiyo A.